Wa pili wameiweka hiyo habari. Tanzania said to dominate East African uranium market. President Samia Suluhu Hassan commissions a plot processing plant and mambo ndio haya jamani. Tanzania kuwa gwiji wa uzalishaji wa soko la urani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ndio The Citizen wameweka kwa namna hiyo. Gazeti jingine ambalo nazungumzia ni Samia anasema urani itapaisha uchumi na kuleta ajira. Uelekeo, gazeti wameweka habari hiyo. Urani ndio uranium.
Yes.
Ndio yale madini yale yanayotengeneza nishati, na wakati kama mkiendeleza sana inaweza ikawakuta yale ya Iran, si ndio?
Yeah,
Takiwa yazalishwe sana. Gazeti la Uhuru tunamaliza nalo hapa, linasema Rais Samia ataja faida kiwanda cha uchenjuaji ni kile cha Mantra Tanzania ambacho amekizindua kwa majaribio, asema kimeingiza nchi katika ramani ya dunia. Aeleza uzinduzi huo ni sehemu ya utekelezaji wa mikakati kuhakikisha madini yanatumika kwa manufaa ya Watanzania. Jamani, kiwanda cha uchenjuaji urani Ndaki, umesikia mambo hayo? Ndio, weka maneno.
Umezungumza vizuri wakati una tayari tena ushakosea. Sawa.
No, ndiko vizuri, niko na kuongezea tu.
Umezungumza vizuri wakati unazungumzia kwamba ikitumika sana vibaya sana inaweza ikaleta shida ya uranium au urani kama ilivyoandikwa kwa Kiswahili ni moja kati ya madini adimu na madini muhimu sana, na mara nyingi yanatumika kutengeneza nishati na nishati ya nyuklia na vinginevyo. Yakitumika vibaya kama ulivyozungumza, yanaweza kutengeneza silaha ambazo zinaweza kuleta matatizo. Sasa sio tunasherekea tu bwana, sasa hivi tumeanza kuchanjua madini na nini. Huenda Mtanzania wa kawaida akajiuliza hayo madini yanatusaidia nini? Kwamba ndio tunachanjua sasa hivi kiwanda kimefunguliwa, lakini hatatusaidia nini? Kwanza, kuwepo kwa kile kiwanda cha uchenjuaji wa madini tayari kimesaidia kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira. Na kama ulimsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais alizungumza kabisa, wanaotakiwa wapewe kipaumbele ni Watanzania kwanza, sio wageni. Kwa hiyo tunatazamia kwamba kiwanda hiki, na kwa kuwa kimeanza kwa majaribio, maana yake kadri tunavyoendelea on process, ni unaweza kuona ni namna gani Watanzania wengi wataingia katika soko la ajira la kiwanda hicho. Lakini pia hiki ni chanzo cha nishati ali. Na ukizungumzia nishati, it doesn't matter inaweza kuwa nishati gani, lakini ni moja kati ya nishati muhimu sana ambayo ni nishati ambayo inafuatiliwa na mataifa mengi. Hii nishati ya nyuklia. Sisi kuwa hapa na kuwa nacho kiwanda hiki tu ni moja kati ya CV moja kubwa, kwa sababu kwa East Africa tunakuwa pale on top. Lakini pia ukiachilia kwa East Africa kuwa pale on top, Afrika kwenye soko la uranium pia tunakuwa tuko sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaenda kuboost uchumi, licha ya kwamba wananchi wanaweza wakajiuliza bwana, hiyo tu haitoshi. Lakini kama ulikuwa hujui, hata baadhi ya vifaa vya hospitali vinatumia madini ya uranium, si ndio? Kitu ambacho tukianza kuchanjua hapa nyumbani, kwa sababu hapo kwanza mnyororo wa thamani unaanzia hapa ndani, sio nje, kwamba uchimbe hapa uranium ipeleke nje kachanjuliwe, alafu irudishwe kwako wewe. Kama unaweza kuona namna ambavyo kama inakuwa ni yani chain isiyoeleweka vizuri, lakini tunachimba wenyewe hapa ndani, tunachanjua wenyewe, alafu tunatoka na product. Kwa hiyo tunakuwa tumekaa sehemu nzuri zaidi kiuchumi.
Tanzania tunayo madini mengi, tunayo dhahabu, tunayo tanzanite ambayo iko hapa hapa Tanzania. Haya madini ya urani ya Nkobike tutakuwa tunayatengeneza kwenye vito, itakuwa kama dhahabu ama ndio, labda nisikie na wewe kwako, maana naambiwa ajira zaidi ya 4000 zinazalishwa katika kiwanda hicho.
Ya, kwanza nafikiri kwa msikilizaji ambaye hafahamu hili tukio ni kwamba kwanza mradi ni mradi wa kimkakati ambao umegharimu hela nyingi sana. Uwekezaji wa mradi huu ni dola bilioni 1.2 za Kimarekani, sawa na trilioni 3. Unakwenda kuwanufaisha Watanzania kupitia fursa mbalimbali kama ambavyo umesema, ikiwemo ajira, uzalishaji wa umeme na ongezeko la pato la taifa. Sasa huu uran inaweza ikatumika kwa mambo mbalimbali katika tiba pia. Tukumbuke kwamba ni sehemu ambayo madini yake yanaweza kutumika katika eneo hilo kama la tiba, lakini kwamba tunaona sasa kwamba kwa namna gani serikali ya Tanzania inavyopiga hatua katika miradi ya kimkakati ambayo haya madini nafikiri inawezekana ukiacha Tanzania ndo ina madini mengi haya na kuna baadhi ya maeneo pia yapo haya madini, tafiti zinaonesha hivyo. Kwa hiyo kwa namna gani Watanzania tutakwenda kunufaika na tunanufaika na vitu vyetu vya ndani ni kupitia Hii miradi kama ya kimkakati. Lakini Ali ameuliza hapa tunatengenezea vitu gani? Sio umeelewa?
Paa kutengenezea pete.
Haya sio ya pete yale, wala si ya vitu.
Sio ya pete.
Haya sio madini ya vitu.
Haya ni madini ya mionzi, yana asili ya mionzi.
Ya mionzi. Ya.
Na ukiachilia kuwa yenye asili ya mionzi, maana yake tunategemea hapo tunapata hiyo nuclear, lakini tunapata nishati ya umeme pia. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kusema tunaweza tu tukatengeneza umeme tukapata nishati ya umeme kupitia mabwawa ya maji au nini. Tunaweza tukaacha kutengeneza nishati ya umeme pia kutegemea chanzo kimoja cha umeme. Kwa hiyo kunakuwa na upepo, tunakuwa na maji, lakini pia tunakuwa na madini ya hiyo uranium au urani ambayo inaweza kusaidia kupata umeme, tena umeme mzuri, sio tu umeme wa uhakika.
Okay.
Kwa ile katakata Tanzania viwanda tunaiona sasa.
Kusema hivyo.
Kwa hiyo itakwenda kusaidiana na bwawa la Mwalimu Nyerere kama tutafanikishwa hiyo.
Haswa.
Kama fila hiyo na lila.
Ndio mambo yanavyokwenda tulivyoambiwa hapa.
Fira na lila. Yeah, kwenda kwa hivyo.
Sawa, tumsikilize Mheshimiwa Rais kile ambacho amezungumza jana wakati wa uzinduzi wa kiwanda hiko. Na amezungumza mengi, hotuba nzito. Tusikilize hapa alichozungumza jana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kodi ya miti dola milioni 26, kodi ya zuio dola milioni 15.7, tozo ya leseni kiasi cha dola milioni 20.8, kodi ya makampuni dola bilioni 1.01 na gawio la serikali kutokana na hisa za asilimia 20. Kwenye mradi huu serikali tuna asilimia 20 kama hisa ya Watanzania. Kwa hiyo huko tutakuwa tunapata dola milioni 40 kwa mwaka. Pamoja na hayo, nitoe rai kwa kampuni ya Mantra Tanzania kama wenyewe walivyotangulia kusema, kuzingatia suala la ushirikishwaji wa Watanzania na wajibu wa kampuni kwa jamii, yani local content and corporate social responsibility, kama ilivyoainishwa ndani ya sheria ya madini ya mwaka 2010 sura 123. Kipaumbele cha ajira kiwe kwa Watanzania na hususan wananchi waliopo katika vijiji na maeneo ya karibu na mradi kwa ajira zisizohitaji ujuzi mkubwa. Vile vile sera na sheria zetu za madini zinatoa fursa za ushiriki wa Watanzania katika kutoa huduma mbalimbali migodini, ikiwa shughuli za ugavi, kandarasi na ushauri wa kitaalamu. Hivyo natoa wito kwa Wizara ya Madini na taasisi zote zinazohusika na kusimamia mradi huu kuhakikisha mradi unakuwa shirikishi, endelevu na unatoa manufaa makubwa kwa Watanzania. Kwa ndugu zangu Wanamtumbo, niwaombe mupokee mradi huu kwa mikono miwili na mtambue kwamba ninyi ni sehemu ya mradi, kwani mradi huu utakuwa chachu ya maendeleo makubwa kwenu. Ni wazi kuwa mradi huu utasaidia kuinua mkoa wa Ruvuma kiuchumi. Huduma za kijamii kama barabara, umeme, maji na shule vitaboreshwa kwa kuzingatia ongezeko la shughuli za kiuchumi. Pia mradi huu utavutia wawekezaji.